Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari lakini pia matukio tofauti tofauti. Leo ni siku ya utofauti kidogo. Tupo nje kabisa ya jiji la Dar es Salaam, lakini kikubwa tumekuja kuzungumza na moja kati ya wazoefu lakini pia kiongozi katika taifa hili. Ni baba kwa walio wengi, ni kaka kwa baadhi ya wengine, lakini ni kiongozi kwa maana ya jamii ya Kitanzania. Yeye huyu ana kofia nyingi sana. Anaitwa Sadat Daudi. Atajitambulisha zaidi. Ana kofia nyingi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kilichotukutanisha leo ni joto linaloendelea kwa sasa. Tunafahamu tunaelekea uchaguzi, lakini pia ndani ya chama cha Chadema kumekuwa na sintofahamu, hama hama ya baadhi ya viongozi ambao ni kama walikuwa nguzo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumekuja kuzungumza na mjumbe wa Baraza Kuu Bazecha Taifa, lakini pia anavaa kofia kama katibu wa Baraza la Wazee Kanda ya Nyasa, ambako ndiko changamoto ya ndugu yetu kiongozi Msigwa imejitokeza hapo, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Uongozi Mkoa wa Mbeya. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Marahaba mwandishi wangu.
Habari ya siku kadhaa, habari za shughuli kwa ujumla?
Ndiko tunaendelea vizuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah, afya nzuri, tunasonga.
Okay.
Ndiyo.
Una kofia nyingi sana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuanzia taifa mpaka kanda ya huku chini. Unadhani nini siri ya kuaminiwa na kuwa katika kofia zote hizo? Ipi siri kwako wewe ndani ya uongozi, ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka sasa kuwa na kofia zote hizi?
Mimi ni mkongwe ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nimejiunga chama hiki tangia 2001 na nimepita ngazi nyingi mpaka nimefika huko. Sio kwamba nimeruka tu nikajikuta niko juu. Kwanza awali nilikuwa ni mwenyekiti wa kata ya Ipinda, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Yale mazuri niliyoweza kuyafanya wanachama wakayaona, wakanisogeza, nikawa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Baada ya hapo yale niliyoyafanya, nikaruka kidogo mkoa, nikaenda kanda. Zamani ilikuwa tunaita hamasa, siku hizi tunaita uenezi. Kwa mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya uenezi kanda ya Nyasa, ambayo ikanifanya nizunguke maeneo mengi, na kupitia hilo chama changu taifa pia wakaniona kutokana na kazi nilizokuwa nikizifanya, wakaniongeza kwenye kamati ya uenezi taifa, kiasi ambacho kilifanya niweze kuzunguka mikoa mingi zaidi. Kwa hiyo ikawa rahisi kwangu baadaye nilipokuja kugombea nafasi ya ujumbe wa baraza kuu kuwakilisha wazee kupitia mkutano mkuu baraza la wazee taifa. Lakini bado kukawa na wito tena. Baada ya uchaguzi umeisha na huu uchaguzi uliokuwa ukiisha ndani ya chama kanda ya Nyasa, pia wanachama wakapenda, wakaendelea kunishauri, lakini mwishowe nikasema nisije nikakata viganja vyao, kwamba kile wanachoweza kunipa mimi nikakikataa. Nikaungana nao nikagombea ukatibu baraza la wazee kanda ya Nyasa, na nafasi zote hizo kura zilitosha kiasi cha kutosha. Kwa mpaka sasa nakitumikia chama changu kanda ya Nyasa nikiwa katibu baraza la wazee, lakini pia nakitumikia chama changu taifa nikiwa mwakilishi wa wazee kwenye baraza kuu. Nafasi hiyo ambayo kikatiba ndani ya chama chetu inanipa nafasi ya kuwa mjumbe wa baraza la uongozi mkoa moja kwa moja. Kwa pindi kiishe ile nafasi, uchaguzi unaokuja tena ndani ya chama, kama nitagombea kama sintogombea, manake nafasi ya ujumbe wa baraza la uongozi mkoa inakuwa tena sipo. Nitabaki na nafasi ya ukatibu baraza la wazee kanda. Hizi mbili zinaendana kikatiba. Uwakilishi wangu baraza kuu ndiyo inaonipa kuwa mjumbe wa baraza la uongozi mkoa. Ndiyo.
Hongera sana, si hatua ndogo na kisiasa miaka yote hiyo na kushika nyadhifa hizo inaonyesha ni mzalendo ndani ya chama, lakini mwanasiasa mkomavu. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana mwandishi wa habari.
Kingine umetaja vyeo vingi na ni mkongwe ndani ya Chadema, umehudumu maeneo tofauti tofauti. Kwa ufupi sana, labda zipi changamoto ambazo kama kiongozi umekumbana nazo na huwa unakabiliana nazo vipi, kawa funzo kwa viongozi ambao wanachipukia kwa sasa?
Naam, mimi kama nilivyoweza kusema Sadati Daudi Sam Mwambungu, nimepita changamoto nyingi sana ndani ya chama. Lakini mara nyingi wale ambao walikuwa wakiniletea changamoto hizo ndani ya chama na nje ya chama, mimi mara nyingi napenda kutumia lugha kwamba ni mishale ambayo imevilingishwa gazeti afu nachomwa nayo. Sasa sidhani kama inaweza ikaniumiza. Kwa hiyo huwa naenda nayo. Kuna wakati kweli unakuwa discouraged, unakuwa mtu na ile kukatishwa tamaa, lakini baadaye kwa sababu siasa mimi nimeingia si kwa kuitwa na mtu, si kwa kulazimishwa na mtu, bali ni ile hali ambayo inayoendelea katika taifa letu. Kutokana na sera za Chadema ndicho kilichofanya nipende, kwa na imani na nilikuwa na imani kwamba nipambanie mpaka nione hitimisho lake ni nini, ili twende nikasimamie, hata kama sio mimi atakaokuwepo, utekelezaji wa sera za Chadema katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hukutishwa na mishale iliyokuwa inarushwa kwa
Mishale hiyo mimi haikuweza kunitisha na nimefanya siasa. Kuna kipindi tumepita ambacho ni kigumu sana, lakini mimi nafsi yangu nilikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu niliamini nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Lakini nashukuru Mungu ameweza kunivusha mpaka kunifikisha hapa nilipo leo, pamoja na kwamba bado zoezi la kutekwa wanachadema, kuuawa wanachadema, kukamatwa kamatwa hovyo wanachadema, bado mimi haiwezi kunitisha kwamba naweza nikahama Chadema au la nikaacha siasa. Nafikiri ni hilo ndugu mtangazaji. Changamoto hizo tunazipita, lakini si changamoto za kusema kwa mimi kwa jinsi nilivyoweza kufanya siasa. Na isitoshe na historia katika hayo. Mimi nimejifunza siasa wazazi wangu ndani. Michezo kwa timu nyingine ni sawa na siasa, especially Simba na Yanga. Baba yangu ameiongoza Yanga, David Sam Mwambungu, akiwa katibu mkuu klabu ya Yanga. Ameondoka huku kwao Kyela Ipinda akiwa na umri wa miaka 15, ameenda Dar es Salaam akiwa mikononi mwa Julius Kambarage Nyerere. Alimpenda kwa sababu naye alikuwa mchangamfu kipindi hicho akiwa yupo kwenye Tani Youth League. Basi kakuwa mikononi mwa bwana, baadaye ndipo akaajiriwa kazi, amefanya kazi kwenye jeshi la polisi. Unaona? Sasa wakati huo baadaye akawa kiongozi wa klabu ya Yanga, lakini mama yangu akiwa anaiongoza Simba akiwa mwazina.
Kwa baba Yanga mama
Simba. Lakini kwa sisi watoto tulifurahia sana maisha yale, kwa sababu miaka hiyo soka ushabiki haukuwa kama jinsi ulivyo sasa. Kipindi hicho ikitokea Simba imefungwa, tayari familia nyumbani, manake wanayanga wanasema mke wetu yupo kwenye majonzi, hawezi kupika, tunahamia Kilimanjaro Hotel, Embassy Hotel, tunakaa pale kwa kipindi ambacho wao wanapenda wanayanga. Kwa baada ya hapo ndo tunarudi nyumbani kwamba sasa mke wetu kapata faraja. Pindi kitokea Yanga imefungwa, ina maana wana Simba wanadhamini pambano nyumbani. Hapo ni roast kuku. Kila siku hapo maisha yanakwenda, tunafurahi watoto. Basi ndo maisha yale. Kwa kupitia maisha yale, mimi siasa zangu sio zile siasa za shari. Na imani huenda ndicho kilichoweza kufanya mpaka leo iwe hivi. Kwa sababu naamini mazuri ya kukijenga chama changu na kwenda kuyadonyoa ndani ya wana CCM. Kwa sababu ni rafiki zangu, kuna wakati wanakaa wanaongea mambo yao yanayowahusu, mambo yao ambayo ni hatarishi ndani ya chama changu, na mimi nayabeba kwenda kuyafanyia kazi ndani ya chama changu na kukilinda chama changu. Kwa hiyo naamini sana kwamba wale ambao tayari wako Chadema siwezi kushughulika nao kwa ukaribu zaidi ya wale ambao wako nje ya Chadema ili niwavune waingie ndani ya Chadema. Kwa hiyo ndo mfumo wa siasa namna anavyofanya, na Lucky Nafu amekuwa ni rafiki zangu wengi, ni wana CCM, jamaa zangu wengi ni wana CCM, kwa sababu naamini watu waliokuwepo CCM sehemu kubwa wanapambania maisha yao binafsi. Sio kwamba wanapambana kwa ajili ya umma. Mtu anakwenda CCM either kaajiriwa, bosi wake yuko CCM, anaogopa kupoteza ajira.
Huoni kama inaweza ikawa ni kama Shutuma kwa baadhi ya viongozi waliojiunga ama baadhi ya wanachama wanaojiunga ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Haiwezi kuwa shutuma kwao kwa sababu ndo halisia. Mfano halisi ukiangalia sasa hivi CAG ikatoa idara nyingi, wizara nyingi, fedha imepigwa na imepelekwa bungeni, lakini sijaona mjadala wa aina yoyote, sijaona hatua za aina yoyote, watu wanaishi, wanaendeleza maisha. Sasa nikisema kwamba wapigaji wengi wako CCM, sio kwamba mimi nasema, hiyo ni wajibu wa takwimu zilizotolewa na CAG.